Hapa Nairobi ni kwamba watu watatu zaidi wamekamatwa kwa kuhusishwa na wizi wa shilingi milioni 6 unaodaiwa kutekelezwa na maafisa wa polisi katika eneo la Eastleigh hapa Nairobi. Hassan Mugambi na kina cha taarifa hiyo.
Usiku wa kuamkia leo, wachunguzi wanaopeleleza wizi wa mabavu uliofanyika katika eneo la Eastleigh walinasa afisa wa polisi Simon Mwaniki aliyotoweka baada ya wizi huo kutekelezwa. Afisa huyo anayefanya kazi katika kituo cha polisi cha Kayole aliwaelekeza maafisa nyumbani kwake katika eneo la Njiru waliponasa risasi 30 za aina mbalimbali, magwanda mawili yenye uwezo wa kustahimili risasi, pesa bandia zenye thamani ya shilingi 29,000 za Kenya na dola 8,800 za Marekani, kitabu cha kuandikisha malalamishi almaarufu OB, leseni mbili za udereva zinazodaiwa kuwa ghushi, vidhibiti mwendo 15 na stakabadhi nyinginezo. Mwaniki anatarajiwa kuwasilishwa mahakamani hapo kesho. Wengine waliokamatwa kuhusiana na kesi hiyo wakafikishwa mahakamani na sasa wanazuiliwa ni pamoja na Petronila Njeri anayedaiwa kuwa mmiliki wa eneo la malazi ambapo tukio hilo lilifanyika, na afisa wa polisi Caroline Waithera anayefanya kazi pia katika kituo cha polisi cha Kayole. Tukio hilo liliwaacha wengi na maswali bila majibu, yani vipi polisi wa Kayole wanapatikana katika eneo la Eastleigh? Maafisa wa polisi Wilson Cheruiyot, Daniel Kipkorir, Alex Kandie na raia mmoja wa taifa la Cameroon walitiwa mbaroni kwa kuhusishwa na wizi huo. Maafisa hao waliwasilishwa mahakamani na kusukumwa rumande hadi Jumatano ijayo kesi hiyo itakapotajwa tena. Hassan Mugambi, Citizen TV.